Isaya 28:18, naomba nianzie hapo moja kwa moja. Isaya 28 mstari wa 18. Maandiko yanasema hivi: na agano lenu mliloagana na mauti litabatilika, tena na mapatano yenu mliyopatana na kuzimu hayatasimama. Pigo lifulikalo litakapopita, ndipo ninyi mtakapokanyagwa nalo. Kichwa chetu kinasema kushughulikia maagano ya mauti na mapatano ya kuzimu. Kumbuka Biblia inasema waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Tega sikio nisikie vizuri, mtu wa Mungu. Agano maana yake ni patano. Agano maana yake maridhiano. Agano maana yake makubaliano kati ya pande mbili. Lakini pia maagano haya yanaweza yakawa ya muda mfupi au yakawa ya muda mrefu, lakini ni maagano. Alafu maagano yenyewe ni maagano ya mauti. Kwa hiyo kuna maagano ya muda mrefu ya mauti na kuna maagano ya muda mfupi ya mauti, na nitatoa mifano yake. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu akaugua sana, akaugua muda mrefu sana, saa ingine hata chakula hawezi kula, hawezi geuka, mpaka anatokwa na vidonda kwenye mwili wake, lakini hakati roho, yuko kwenye agano, amewekwa kwenye agano la mateso la muda mrefu. Kuna agano la mateso la muda mrefu, maana tafsiri ya mauti ni mateso. Tafsiri ya mauti ni mateso, ni kifo, ni udhaifu. Kuna mwingine anaweza akaugua muda mfupi akaachiliwa huru, wanamtesti. Sasa agano lao ni la muda mfupi. Na mtu aweza kuingizwa kwenye agano la mauti pasipo yeye kuwepo kwenye kikao, pasipo yeye kuhudhuria mahali ambapo agano linafanywa kwa jinsi ya mwili, ila anahudhurishwa katika ulimwengu wa kiroho. Linapotajwa jina lake anahudhurishwa, yuko pale, kwa sababu mtu sio mwili, mtu ni roho yenye nafsi. Kwa hiyo kinachohudhuria pale ni roho. Roho inasemeshwa pale, ikisemeshwa inaingizwa kwenye kikaango. Nafsi ndiyo inayoingia kule ndani. Kwa nafsi ikishawekewa kifungo inakuwa inatabika. Kama nafsi iko kwenye moto, basi ujue mtu huyo atakuwa anasikia kuchemka kila wakati, anasikia moto unapita kwenye viungo vyake. Kwa nini? Kwa sababu ametengwa kwenye agano la mauti kwa njia ya moto, yuko motoni. Na kuna mtu mwingine anawekewa agano la mauti makaburini. Kwa hiyo nafsi yake iko makaburini, ndoto zake nyingi zitakuwa ndoto za makaburini,